Huku mnahitaji mtu makini. Na kwa hili mimi namwamini Hussein Mwinyi, kama amekaa Wizara ya Ulinzi na mamizinga na mavifaru na mabomu hakubadilika, leo aje abadilike kwa mafuta yatakayopatikana hapa? Atayasimamia kwa masilahi ya Wazanzibari. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Lakini huyu pia atasimamia masilahi ya Zanzibari kwa sababu hapendi rushwa, hapendi uzembe, hapendi dhuluma kwa wananchi wa kawaida. Nimemwona mama mmoja hapa analalamika, anasema nyumba yake imebomolewa. Nimemsikia hata kama wamemtoa. Nataka Mwinyi uje ushughulikie swala la huyo mama, na nataka huyo mama kule mliko mficha muje mumlete hapa kwenye stage ili nimsikilize shida yake, kwa sababu ukishakuwa kiongozi, kuongoza maana yake ni kushikiliza kero za wananchi. Tunaomba kura kwa sababu tunataka hizi kero zikomeshwe, na ndiyo maana nataka mumchague Mwinyi. Mimi nitamsaidia katika kukomesha makero haya yanayotokea. Mwinyi oye! Nataka huyo mama mumlete hapa mbele. Wakina mama oye! Wakina mama safi! Kazi ya kuongoza ni kusikiliza shida za wananchi, hasa wanyonge. Yule mama amekuja, yuko wapi? Mleteni hapa kabisa, juu hapa, tukae naye hapa. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Mleteni huyu mama nimkabidhi kwa Mwinyi, ndio iwe kazi yake ya kushughulikia mara moja kabla hajapigiwa kura. Ndugu zangu, kuna sekta nyingi zimeshughulikiwa. Mama njoo panda hapa kabisa, ukae karibu na mzee Mwinyi, anaweza akakupenda mzee Mwinyi. Mnajua wazee wazee hawa. Naibu katibu mkuu, toka pale, mwachie karibu na mzee Mwinyi hapo, akae hapo. Sasa mama Huseni kama ataona wivu, ndio hivyo. Mwinyi oye! Mzee Mwinyi oye! Unajua mzee Mwinyi aliniambia siri ya kuishi maisha marefu, yeye na miaka karibu 96, ni kuwa na wanawake wawili. Sasa mimi nina mmoja tu. Nikimaliza urais na mimi nitaangalia angalia wa kupata wa pili huku Zanzibar. Nimeona mambo mazuri huku Zanzibar oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.